IPM umetumwa na nani kupotoa maana ya Ukristo? Nani yuko nyuma yako? Tumambo mambo baadhi ya unatojaribu kutuingiza kwa nguvu, kwa namna ulivyofundi wa kuongea, mwepesi wa kuongea, ni tumambo tunatoonekana ni tu hatuna tatizo lolote, na mpaka mtu anaweza akasema hivi, kwanza kukabiliana na mtu huyu kwa tumambo kama hutu, hamuoni mnapoteza tu wakati? Lakini kwa sisi wana intelijensia wa Mungu tunajaribu kunote makusudi unayokuwa nayo nyuma ni nini.
Tarehe 11 mwezi wa 8 2024 rasmi tutakuwa na ibada ya kuchinja. Eti mtu anataka kuwa mbunge. Anataka kuwa mbunge eti kwa kuchoma dawa. Choma hizo dawa utajifukiza hadi upate kansa. Huyu mbunge. Muda wote mbona hapokei simu? Kumbe lishuka limekaa ndani hivi yuko ndani. Vitu vidogo hivyo ni uchawi ndio, lakini wa kawaida. Utakuwa upewe ndagu. Pewa ndagu bana, ndagu wako huyu hapa. Kwenda kwa mganga anakupa chatu, unasema ya mganga huyu. Mganga unakwenda akupi chatu. Kwenda kwa mganga unapewa chui, chui wako huyu. Unajua huyu mganga. Unakwenda kwa mganga anakuambia shika huu mti kapande. Huo unaumwagilizia maziwa, unasema safi huyu mganga huyu.
Acha nisome andiko hili ambalo kimsingi litapinga misingi yako yote, ama litaonyesha dhahiri uongo wako na makusudi yako ambayo kimsingi kuna kalugha, kabla sijasoma andiko, kuna kalugha siku moja nilikunoti ukiwa unasema, najua hawa wanaonisema sema naamua kuacha tu, lakini naweza nikaiseti system wakawa wanapambana na system, alafu baada hapo waanze kulialia. Kwanza fahamu kulia, hata Yesu alilia. Yesu kabisa, Yesu kabisa ambao tunasimama kwake akina sisi alilia. Mateso alipozidi pale msalabani, alisema Eloi Eloi lama sabakthani. Wakati wa kufariki kwake Biblia inasema akalia kwa sauti kuu, akaitoa roho yake. Ibrania 5 mstari wa 7 anasema yeye siku hizo za mwili wake, za uhai wake, alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na dua pamoja na kulia sana. Yesu alilia. Isaya 53 inasema alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Kwa hiyo utakapo kama utaiseti hiyo system, itatufungulia kesi ya kusambaza taarifa za uongo, kesi ya uchochezi, kwa sababu sasa hivi waharibifu, waongo, matapeli ndio ambao ni wa kweli. Tunaojaribu kuweka vizuri uongo wenu, upotoshaji wenu, uharibifu wenu, sisi ndo waongo na wachochezi. My brother, ogopa sana mtu anayeendelea akiwa analia. Hata zamani tulipokuwa watoto, unapoona unapiga mtu, unapiga analia, lakini anakujia, anamwaga damu, lakini anakujia. Mara nyingi hata kama unampiga vipi, aliyekuwa anapiga alikuwa anakimbia. Mtu huyo ni wa aina ya kwangu mimi. Mimi kwa habari ya mtoto ambaye aliuawa kwa sababu hii, nitaendelea kulia wakati wangu wote wote, ila jua nitakuwa nikilia nikiwa nasogea, natimiza wajibu nilio nao. Kwa hiyo hiyo system ambayo unaweza ukaiseti, mimi nikwambie, tumepewa kukabiliana na shetani anayemiliki watu wote wabaya wa moyo na wenye makusudi mabaya, na tumepewa kumshinda. Tunaweza kumshinda. Kusanya system yoyote, seti system yoyote, alimadamu inasimamia makusudi mabaya, dhuluma, maonezi, mauaji, hiyo system ni shetani, na usidhani itafanikiwa kila itakaposetiwa. Msidhani hivyo, msijidanganye. Mimi najua haya ni ya muda tu, ni ya muda tu, haya ni ya muda tu haya. Kuna wakati mwingine mtakapokuwa mnajua system inaenda kufanikisha mambo. Kumbe ndo wakati wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Mungu anataka kujitukuza kuanzia askari watakaokuwa kimbelembele kumpoteza huyo mtu kwa njia ya gereza au kwa njia nyingine hizi za kupotea ambazo kijana fulani anasema tukimpoteza msimtafute. Pale ambapo mtajua ndo system inaenda kumpoteza, huenda system ulioituma kumpoteza itapotea, na utakaye kuwa nyuma yake utafikiwa. Utafikiwa. Ukijiita Mkristo ujue unataka kuadapti tabia za Kristo zenyewe. Ukristo umeanza baada ya Yesu. Kwa hiyo yote ambayo Yesu alidili nayo lazima udili nayo uonekane kuwa ni Mkristo. Yapo mamia kwa makumi, nitaenda kusoma hapa, yaliyo kinyume cha Agano la Kale. Sasa ngoja nikusomea andiko ambalo, na kabla sijasoma tena nikwambie hivi, ukigusa Ukristo, ukigusa Biblia utaguswa. Na ikiwa utaongea maneno yako mitandaoni yenye upotoshaji, utajibiwa kwa jina lako kwamba haya hapana, kwa sababu wewe unawaambia watu. Ungekuwa unajiambia mwenyewe, ungeongea ndani kwako. Ukiwaharibu watu kwa mujibu wa Biblia, Mungu ameweka watu wake nikiwemo mimi, tutawaambia hao watu hilo hapana, huyo anawadanganya. Na ujue mkiweka mitandaoni, hilo sio jambo la hao wawili watatu ulio nao tu hapo. Unataka umma ujue hivyo ndivyo inavyowapasa Wakristo kuenenda. Ni kwa sababu hiyo tutakunyoosha huko huko mitandaoni, kwa sababu Biblia imeruhusu unapomwona ndugu yako anakosea umrejeze. Unapomwona mtu anayefanya vibaya au anayeleta madhara kwenye jamii, iambie jamii hili sio. Sasa hayo ya system hayo, hebu iseti. Mimi ukifanya baya tu utaniona, na ukifanya jema utaniona. Ukifanya jema nitasema ili big up. Ukifanya baya utaniona, nitakwambia hili no. Alafu na sifa ya ubaya unaofanya, kama inafanana na tapeli, inafanana na mwizi, inafanana na mnyama nyoka, panya, paka, mbweha, utatajwa kwa sifa hiyo, kwa sababu Biblia iliwataja watu kuwa mbweha, nyoka, wana wa majoka, wanafiki, mbwa mfu, viroboto na majina kadha wa kadha yametajwa kwenye Biblia wakifananishwa wanadamu kwa sababu ya makosa walioyafanya wakati wa matamshi yao na nia zao za ndani. Sababu ufahamu hapa hatudili na kosa moja. Tunadili na nia iliyo ndani ya hicho unachokosea, nia iliyo ndani ya hicho ulichokosea. Lakini mbili, madhara yanayoweza kutokea kupitia kosa lako hilo. Sawa. Baada ya kusema hayo, sasa tirike na maandiko na nitakuwa nikichambua, naweka clip yako nachambua, ila hili ninaloenda kusoma linaharibu kabisa msingi wa unaposimamia. Alafu baada hapo nitaanza kuchambua kamoja kamoja katika tule unachotumbukiza. Ibrania 10 mstari wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani. Some sasa pointi ambazo zitashusha kabisa huo mpango ulio nao. Maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Nitaendelea kusoma hapa, lakini nataka nikujulishe, Msingi wa laana zote kwa mujibu wa Biblia, kasome kuanzia Kumbukumbu 28. Msingi wa laana zote zimkutazo mwanadamu na kufanikiwa kote awezao kufanikiwa mwanadamu ni dhambi. Dhambi ni kufanya kinyume cha ulivyotakiwa kufanya. Dhambi ni kukosea. Kwa hiyo mwanadamu akifanya vibaya, hakuna kuchinja yani mwanadamu akifanya dhambi akawa anafanya yale apendi yeye kufanyiwa, anaiba, anadhulumu watu, anaua watu, ni mwizi, ni malaya. Hiyo ndio hayo ya kusafisha nyota, kukanyaga mafuta, kupaka mafuta, kununua maji. Hayo ndio hayo. Mwanadamu kwa mfano umeambiwa ukienda kushoto utatumbukia, we juu utatumbukia, ukikanyaga moto utaungua, juu utaungua. Dhambi ni kukosea kufanya, na ukikosea kufanya manake utapata madhara. Sasa Biblia hapa inasema maana haiwezekani damu ya mafahari, damu ya ming'ombe, midume, minono, vinono, damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Twende kazi. Mstari wa 8. Hapo juu asema dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka, hukuzitaka wala hukupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyoandikwa Torati. Zitolewazo kama ilivyoandikwa Torati. Nadhani wewe mapambano yako ni Agano la Kale. Naenda kuchambua huko mbele kwa tunakoenda Agano la Kale, Agano la Kale. Haya. Yani hizo sadaka zote kama ilivyoandikwa Torati. Mungu anasema hakuzitaka. Kwa agano hili jipya hazitaki tena. Tachambua hata hilo fungu la 10. Ndipo aliposema, tazama nimekuja nifanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada ya kutoa dhabihu zile zile za mara nyingi, za mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuiondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, yani Yesu. Nikongezee lingine, Ibrania hiyo 9, nilikuwa nasoma Ibrania 10 kuanzia mstari wa kwanza nasoma mpaka mstari wa 12. Nisome Ibrania 9 kwa ajili ya muda. Nianze mstari wa 7. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirika bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa, zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kukamilisha mtu abuduye, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha na kwingine kwingine zilizoamliwa hata wakati wa matengenezo mapya. 11. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kaka, hii damu ya mafahali na mbuzi ambayo ilishindwa kuwaokoa watu, na Bwana alifika mara akasema, sasa si ninayoitaka, sasa si ninayoitaka. Hebu nikuongezee maandiko mengine ambayo mpaka akaazimu kumtuma Yesu kwa sababu alilalamika mara kadhaa.
Alilalamika mara kadhaa. Tuanzie kwenye Agano la Kale lililokuwa likiandaa Agano Jipya. Naanza kwenye Amosi. Naanza kwenye Amosi. Amosi sura ya ngapi? Ya 5 mstari wa 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Nami ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu, lakini hukumu na itelemke kama maji na haki kama maji makuu. Huyo ni Mungu, hataki. Kuna kitu anakitaka. Kuna kitu anakitaka. Nisome nini haraka haraka? Nisome Hosea. Kuna kitu anakitaka. Mungu ni wema, ni tabia njema. Ndio maana wakati namjibu kwani Musa amesema tumetumwa kuhubiri watu waache uovu. Uovu ni lile usilopenda kutendewa. Ukimwibia mtu upendi wewe kutendewa. Ukimuua mtu upendi wewe kuuawa. Ukipokea rushwa ukapokonya haki ya mtu upendi wewe ungepokonya haki kwa sura kama hiyo. Ukizini na mtu unaharibu kabisa heshima ya mtu. Dhambi ambayo tulipewa kuhubiri, tumepewa kuhubiri kukataza watu kufanya maovu, hatujapewa kuwafanya watu waanze uaguzi. Mmejipanga. Mmejipanga na mlivyo na tuvitisho. Tutaziseti system zitampoteza, atakuwa anapambana tu na sisi. Kwendeni zenu huko. Kwendeni zenu huko. Who is the system, by the way? What is the system, by the way? Hiyo system ni kitu gani? My dear, sifuri hata ziwe 1000, sifuri hata ziwe 1,000,000, ukizijumlisha jibu napata sifuri. Hao ni wana wa Ibilisi, hizo system mnazozitumia. Na mimi nakuhakikishia hazitasimama mpaka mwisho hizo system. Mtaanguka pamoja nazo. Kuna wakati mkijua system ndo inaenda kutekeleza mambo, utashangaa sana, itapotelea huko huko, na wewe ukiwa unafuatiwa kwa nyuma, kwa sababu Mungu si dhalimu. Upo wakati wa malipo ya yote haya nayeweza kumfanyia mtu anayejaribu kunyosha njia ya Bwana mapito, namna ambavyo Ukristo ulitakiwa kuwa. Ndio maana kwa kipande kikubwa mmejitu ni mikatili, mna roho mbaya, mnashiriki mambo mengi mabaya, lakini mara kusafisha nyota, mara kupaka mafuta, mara kufuta, mara sasa kuchinja, kutoa kafara. Si. No. Hey. Haya, Hosea sura 5 mstari wa 6. Watakwenda na makundi yao ya kondoo na ng'ombe wamtafute Bwana, lakini hawatamwona, amejitenga nao. Hosea sura 6 mstari wa 6. Anasema, maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Mathayo sura ya 9 mstari wa 13, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nataka rehema wala si sadaka. Haya, hebu niingie kwenye uchambuzi, nichambue sasa kakipengele kamoja kamoja kwa kusomea maandiko. Twende kazi.
Umeniuliza swali la kafara. Hiyo ni Biblia. Nani ya kufanya kafara kwenye Biblia? Nionyeshe mmoja. Leo sisi tunaona ni dhambi. Mimi IPM ndo mchungaji wa kwanza Tanzania kuanzisha kitu cha kuchinja. Najua ni vita, najua nitapingwa, lakini baadaye wataelewa tu. Naelewa umuhimu wa kuchinja. Ukichinja hakuna mtu kafanikiwa brother bila kuchinja.
Sasa tutasemaje IPM ni tofauti na mganga? Kama na mganga nikienda ananiambia leta kondoo tuchinje ndio utafanikiwa. IPM nikienda mchungaji ananiambia ndio nakuombea, leta mnyama hapa tunachinja, tunafanya maombi kwa kafara ya damu, kwa sadaka hii ya damu. IPM ni mganga. Wakristo wanaamini kwamba baada ya kuzaliwa Yesu Kristo akaja kafa msalabani, ile ndio ilikuwa kafara, kwamba kabeba, akakubali kubeba laana yetu. Ndio maana kuchinja kukaisha hapo.
Kwa hiyo tunatoa sadaka zingine, sio sadaka za kuchinja wala sadaka za kuteketeza. Hii hapa IPM sasa ndio hii inakuja kuhusishwa wewe na Uislamu. Tuzungumzie hii kwenye Ukristo. Wewe unaitoa wapi kwamba uitumie sasa hivi? Na wewe ni Mkristo, wewe unafata Kristo. Tunajua wewe sio wa Musa, wewe ni wa Kristo, wewe sio wa Ibrahimu, wewe ni wa Kristo. Maanake Kristo alikuja baadaye, baada ya hao manabii wengine ambao walianza mwanzo.
Yesu Kristo sio baba yetu wa imani. Hakuna andiko linasema hivyo. Baba yetu wa imani ni mmoja, Ibrahimu ndiye baba yetu wa imani. Kachinja. Mimi IPM sijaleta kitu kipya.
Haya, Yohana sura ya 8 mstari wa 57. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Ibrahimu alifurahi katika moja ya siku za Bwana. Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Hiyo hata Anthony Msekero nitakuja kuiweka sawa sawa. My dear, Ibrahimu alitoa wapi imani akawa baba yako wa imani kama hakuitoa kwa Mungu ambaye ndiye imani yenyewe? Ibrahim leo utamuona ni mkuu kuliko Yesu, au Ibrahim anaka kipande kake kuliko yeye aliyemfanya. Kwa hivyo jua tu Ibrahim hangalikuwako, Yesu alikuwako. Ibrahim alifurahia katika moja ya siku za mwana wa Adamu, aliwezeshwa, alitumikia, aliangalia kufanya anayotaka Yesu yafanyike, ambaye alikuwa hapo mwanzo alikuwa neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Haya, twende kazi. Nataka niweke sawa, kwa sababu kwa kipande kikubwa najua hata kama umetumwa na watu fulani kuchafua maana ya Ukristo, hawajakutuma vizuri, kweli akili unayo. Inawezekana umetumwa na Kristo na Waislamu, wewe umetumwa na hii mamlaka fulani iliyopo sasa duniani ambayo imemwaga backup ya kutosha kwa wanao haribu maana ya Ukristo wenyewe. Lakini ni kweli wengi wa mliotumwa mnaodili na upotoshaji na uharibifu huu, ni kweli mna akili kubwa, yani ni watu ambao maneno ni mengi ya kuchanganya changanya, lakini jambo kubwa mnatumia Biblia ambayo ni wavivu wa kuisoma ama amkusomewa kwa maana iliyolengwa. Mwisho wa siku mnaacha kuzuia uhalifu na ubaya, mnaleta uaguzi tu, yani kuaguagua tu, vya kuaguagua tu. Ama Biblia hata kama kuna vingine vinaonekana viliruhusiwa kwa sura hiyo Agano la Kale, Biblia inataja vilikuwa fumbo, vilikuwa mfano wa kila ambacho Yesu baadaye alikuja kufanya mara moja tu, ambacho hakihitaji kurudia tena. Hakuna wokovu kwa mwingine yoyote. Some hilo andiko. Nikusomea hilo andiko. Hakuna kingine kinachoweza kutuokoa tena, hakuna kuchinja na kingine kinachoweza kutuokoa isipokuwa katika jina pekee hili. Matendo 4, wala hapana, mstari wa 12, wala hapana wokovu katika mwingine awa yeyote ama kingine kiwacho chochote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Mimi naongea ukweli kwa sababu nafahamu huwezi kufanikiwa kwa chumvi ya upako bro. Hasa kama Ayubu, unataka utajiri wa Ayubu. Unajua Ayubu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anachinja. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Kanisani kwetu tumetengeneza madhabahu ya kuchinja. Huwezi kuwa mfanyabiashara kwa maombi ya dakika 5, utakuwa mfanyabiashara wa kulia tu. Watu wanakwenda China bro, wanafanya makafara. Sisi tunamung'unya, tunatajirika tu sisi wachungaji.
Nianzie hapa hapa mwishoni ulipomalizia. Tunatajirika tu wachungaji. Kama utajiri unaozungumzia ni wa fedha, amwe pastor, mimi ni mchungaji, huo utajiri sina. Ni mchungaji nayekubalika miongoni mwa wahubiri wanaokubalika Tanzania na hata duniani, walio na wafuasi wengi, walio wazi na wasio wazi. Mimi nimo.
Ila mimi utajiri wa hizo mali sina. Sina, hata ukija kunichunguza kwa ukaribu sina. Nadhani mali nyingi ambazo ndo unajua ndo utajiri, hizo mimi hautazikuta. Chochote ninachokipata kwa sehemu kubwa nalipia ada waumini wangu, nawajengea nyumba wataishi humo, nawapa mitaji. Mimi ukija kunikuta sina hata 5,000 10,000 mfukoni, mimi kwangu ni la kawaida. Kwa nini? Mafanikio ambayo Mungu alitaka tuyahubiri sio mali, na wala hatudharauliwi kwa sababu hatuna mali. Utajiri wa kweli wa pekee ambao Mungu alitaka tuhubiri ni matendo mema, ni wema, ni maisha kina Lazaro, ni maisha kina Yesu, ni maisha kina Paulo, ni maisha kina Elia. Wamekufa wakiwa na nini? Pengine mnayomtaja ni akina Ibrahim. Ibrahim vile vitu ni kweli, ukiishi kwa kanuni na utaratibu na bidii na uaminifu unaotakiwa, waweza kuaminiwa na mali nyingi. Waweza kufanya kazi kwa biashara kwa namna nyepesi. Mimi na waumini wangu wapo wanaofanya biashara, kama ni kupanda vindege kwa biashara, mi kuna waumini wanafanya biashara kama ndo utajiri. Mimi nimefanya biashara. Ukiwa na bidii na nidhamu ya matumizi ya fedha na bidii ya kazi, uhitaji kuchinja, uhitaji kafara. Yesu ni nidhamu, utaratibu bora usio na madhara kwa mwingine, usiomuumiza mwingine, ndo Yesu. Yesu ni matendo mema. Lakini pamoja na hayo, yeye mwenyewe katika Yohana 6 waliwahi kutaka kumfanya kuwa mfalme, alikataa. Alikataa kuwa mfalme, manake yale angekuwa maokoto yale. Yesu mwenyewe utajiri sio mali hizi. Akina Yohana Mbatizaji hawakuwa na magari yoyote, nyumba zozote. Akina Yesu, akina Paulo, akina Petro walisema tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Akamwambia mara mia. We mara mia ungejua ni mitumbwi mia ambayo walikuwa nayo pale mwanzo. Lakini kuna siku Petro katika Matendo 3 mstari wa kwanza anasema alipokuwa anaenda hekaluni akamwona mwombaji mmoja kiwete, anasema anaomba fedha, akasema fedha sina wala dhahabu sina, tulicho nacho ndicho tukupacho, simama. Kuna utajiri zaidi ya kuwa na uwezo wa Mungu kamilifu wa kuwafanya wale ambao hawakuwa na tegemeo la kupata matumaini kwenye viungo vyao, maisha yao, wakalipata hilo tegemeo, wakapata hayo matumaini. Utajiri ambao kabisa Mungu alitaka tuhubiri na tuwe nao ni utajiri wa imani, utajiri wa mema, utajiri wa mema. Tusomee kidogo hapa, utajiri wa mema katika Yakobo. Katika Yakobo anasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Hii maskini inaweza likawatisha. Aliwachagua maskini wa dunia, aliwachagua wale ambao dunia inaweza ikawaona maskini, kama akina Mbarikiwa, hana gari zuri, hana gari kali, hana pesa nyingi kama sisi. Lakini kimsingi ukiwa tajiri wa imani, tajiri wa uelewa sahihi. Mbona mimi nakatisha kwenye mitaa yenu, nakutana na nyie? Mbona wanaonaga iwe watawala huniheshimu kuliko mhubiri mwenye kundi kubwa la watu huniheshimu, na akiniona wengi wao wanatetemeka hivi. Niwe mnaoitwa manabii, mnaoitwa wahubiri, mna watu wengi wengi wenu, mimi mkiniona wanasema masi wa Mungu, Mungu awe nanyi. Wale ambao wana mbegu ya Mungu ndani huwa wanipi vitisho vya kwamba tunakupoteza, tutakuundia system. Wanasema Mbarikiwa, sisi tulishapotea, tulishaharibikiwa, na tukiamua turudi, wale tuliowapora watatuchoma moto. Huo ndio utajiri. Mimi sijioni duni, sijioni duni, na wala nikipita popote sionekani duni. Nikae katikati ya unaowaita matajiri, wewe hawanionagi duni. Nikae popote pa unaowaita wanacheo cha juu, ni waziri, ni mkuu wa mkoa, Ni nani rais tu ndo sijawahi kukaa naye kwa mazingira haya, nayo najua siku nikikaa naye rais wa aina yoyote aliye popote duniani hataiona amepatikana na siku ya maana sana miongoni mwa siku za maana. Utajiri waliokuwa nao akina Yesu ndio utajiri wa kweli. Ni kwa sehemu utajiri huo ninao, bila shaka unaniona licha ya kutokuwa na matakataka mengi, lakini moja kati ya wanadamu wanaoheshimika zaidi. Okay, tumalizie ni vingi vya kuchambua, lakini hebu nichambue kamoja tu ili tu mwishoni huku.
Kama kuchinja haitakiwi ni agano la kale, msitoe fungu la kumi. Sasa kama kuchinja ni agano la kale, msitoe fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi ni ya agano la kale. Ni Malaki ile, Ibrahimu alitoa fungu la kumi. Malaki, namuibia Bwana, wanatuita majambazi. Sasa na sisi tuitoe. Mwezi wezi, nyinyi mmemwibia Mungu, amleti fungu la kumi, tusitoe sasa. Marimbuko ni agano la kale, nendeni mkamjengee. Tusijenge na makanisa, kwa sababu hata kumjengea Mungu, Mungu aliagiza kwamba leteni fito, sijui nyumba yangu, si ndio? Nyinyi mnakaa kwenye nyumba nzuri, nyumba yangu nyinyi hamuijali. Yote hayo maandiko ni agano la kale. Kwa hiyo wao wanaoyataka ndo wanayatumia. Sisi tukitaka kutumia wanasema ni ushirikina. Tutachinja.
Unasema kutoa zaka ni agano la kale. Hapana, hata Yesu alilibrush hilo, bado aliruhusu, ila mimi wanasema limebaki kwenye hiari. Sadaka nayo itaka sasa, Yesu anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu, maisha yenu yote, yani nyie 100% sio 10% tena. Ila kuna andiko Yesu aliblush yeye mwenyewe Agano Jipya, akasema hivi, ole wenu, Mathayo 23 mstari wa 23, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Kwa hiyo zaka ikuzuiliwa. Ukiwaona kina sonda muno, kina kata katonya, yani wale wahubiri wanaotaka vyote viingie humu, vyote viende tumboni. Ukiona wanaikomalia sana zaka zaka, wengine mpaka anafika mahali, usipotoa zaka hatutakuzika. Heri uwe mwizi, uwe mlevi, uwe muuaji, tutakuzika. Ila usipotoa zaka tu, ukiumwa hatukuoni hospitalini, ukifa hatuji kukuzika. Akina sonda muno, weka umu, kata katonya. Kaona wanakomalia sana zaka ni kwa sababu ya minjaa yao tu, ila haijazuiwa, inatakiwa watu watoe. Ila wenye akili kabisa kabisa, Agano Jipya atoi zaka, anajitoa yeye, anakuwa dhabihu. Vyote alivyo navyo vinakuwa anajitoa navyo kwa Mungu, sio anampa sonda muno, vinaenda kufanya kitu ambacho watu wote wanaona maana ya hicho kitu. Katika fundisho moja la Wapentekosti, ni wazungu waleta Wapentekosti kama dini ya kutapeli watu. Wapentekosti wengi ni matapeli, maaskofu na wachungaji. Nimegusia sana matumizi ya zaka kwamba ni vitu vinavyokusanywa, watu wanakula pamoja, pamoja na aliyeleta na watoto wake. Kumbukumbu nimesoma sana 12, 13, 14 pale. Sasa hebu nimalizie kamwisho.
Mimi naongea ukweli kwa sababu nafahamu huwezi kufanikiwa kwa chumvi ya upako bro. Hasa kama Ayubu, unataka utajiri wa Ayubu. Unajua Ayubu alikuwa anafanya nini? Alikuwa
Katika maelezo yako mengi, sababu za watu kuchinja, nadhani ulicholenga hasa si watu kuacha dhambi. Ulicholenga hasa ni watu kutajirika. Sasa ngoja nikwambie kanuni ya kutajirika ambayo Biblia ilisema. Kabla sijakwambia kanuni ya kutajirika, kwanza nikwambie mhubiri yoyote au watu wake wenye shauku na tamaa ya kuwa na mali wameambiwa nini? Timotheo wa kwanza sura ya 6 wameambiwa nini? Timotheo wa kwanza sura ya 6. Kwanza Paulo akaanza na ushauri, nianzie tu ushauri wote niusome. Anasema walakini utaua pamoja na kuridhika, ama nianzie 5. Na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, Waliokosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida, huku wakidhani utauwa, kumcha Mungu, ibada za kweli ni njia ya kupata faida. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi ziwatosazo zisizo na maana, tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Brother, kila aliyezipaparikia pesa, awe muumini au mhubiri, alimaliza kwa maisha ya aibu mno, ya aibu sana. Nikwambie roho, tabia ya wanaokuwa na pesa. Nikusomee Mithali. Wanaokuwa na pesa wanakuwa ni watu wa aina gani? Nikusomee Mithali sura ya 11 mstari wa 16. Anasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote. Wakali, ukali wa aina gani? Ni mambinde, wenye roho mbaya, makatili, hushika pesa siku zote. Kama hiyo unaweza usielewe vizuri, nikusomee Mithali 1 mstari wa 19. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Hiyo ndo kanuni ya mtu akitaka kumiliki mali nyingi. Brother, utajiri sio mali. Utajiri ambao Mungu aitaka tuwe nao sio mali. Hivyo mali ni udongo tu. Utajiri ambao Mungu aitaka tuumiliki ni utajiri wa imani, utajiri wa mema, utajiri wa matendo mema. Tukiwa na chakula na mavazi, tukifanya kazi, vyote tunavyoweza kuvipata tuvitumie hivyo kutendea mema. Tusipovipata, kama tunafanya kazi kiujumla, hatuwezi kulala njaa, na mimi sizuii watu kufanya kazi, lakini Yesu anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Hey, inatosha brother, inatosha. Sasa kama ndo ulisema mtu akikukosoa ni matusi, ni basi tu kwa sababu unaacha, ila unaweza ukaiseti system akawa anacheza na hiyo system. Kaka, ukigusa Ukristo na Biblia hii utaguswa. Tutadili na wewe kinagaubaga. Tunapodili na wewe ni na mwingine anayefanya kwa siri, ajua akibainika ataumia. Tunapodili na wewe ni ili na mwingine asijakakuiga, ajua atapasuliwa kwa neno la Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, sema itengezee njia Bwana, nyoshe mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja kuhukumu. Hii ni maana ya neno